Tumetoa pia madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 4 kwenda kwenye shule ya msingi Lwamchanga. Tumetoa pia madawati 100 yenye thamani ya milioni 8 kwenda kwenye shule ya msingi Wagete. Tumetoa pia tunaita iron sheet, nadhani ni mabati, kwenda kwenye shule ya msingi Nyansurura yenye thamani ya shilingi milioni 1,216,000. Na mwisho tumetoa pia mabati 106 yenye thamani ya milioni 4,200,000 kwenda kwenye shule ya sekondari Iselesele. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Serengeti, tunawashukuru pia kwa kutambua kuwa NMB ni mahala sahihi pa kukimbilia. Hivyo inaonyesha jinsi mnavyothamini mchango wetu kwenu kama benki katika kuchangia maendeleo ya wilaya hii. Msaada tuliokabidhi leo ni moja ya ushiriki katika maendeleo ya jamii, na sisi kama benki inayoongoza Tanzania tunao wajibu wa kuhakikisha jamii inayotuzunguka inafaidi kutokana na faida tunayoipata. Ndugu mgeni rasmi, benki ya NMB tumekuwa mstari wa mbele kuchangia huduma za kijamii kwa lengo la kurejesha sehemu ya faida yetu kwenye jamii. Ni kwa zaidi ya miaka 7 mfululizo tumekuwa tukitenga 1% ya faida yetu kama sehemu ya uwajibikaji kwa jamii inayotuzunguka. Ndugu mgeni rasmi, kwa taarifa tu, benki ya NMB ndiyo benki inayoongoza nchini, huku tukiwa na matawi zaidi ya 230, tuna mashine za ATM zaidi ya 780 nchi nzima. NMB wakala ni zaidi ya 20,000 pamoja na idadi ya wateja zaidi ya milioni 6.
Kwa hii shule unayoiona hapa, kwa jitihada za viongozi wenu, ninaamini yaliyobaki ni mambo ya kiserikali, lakini tutaifumua na kuhakikisha watoto wetu wanaishi kwenye madarasa mazuri. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba hatua tuliyopo sasa hivi ya ujenzi wa miundombinu ya elimu, afya, barabara ndani ya wilaya ya Serengeti ni swala la muda kiduchu tu uliobaki. Na hata ndugu zetu wa NMB naomba niwahakikishie, kwa sababu ndo benka wetu, baada ya muda labda kufikia kwenye mwezi wa tatu mwishoni au wa nne, na imani mtaona kamtikisiko kwenye akaunti zetu za halmashauri. Na imani hata meneja huyu wa kanda ataomba kuhamia Serengeti. Sasa kale kahera ka management ka 0.1% kakiwa kanaingia hapa. Kuta mtani wangu hapa Nyoni ana kama ka bilioni 2-3 ka management hapa. Kwa nini usiombe kuhamia Serengeti? Kwa hiyo tuna mipango mikubwa sana ambayo tumeifanya, tumeiandika na tumeiuza na imepata wateja, na sasa tuko kwenye hatua nzuri za ukamilishaji.
Shule hii ina jumla ya wanafunzi 1445, kati yao wa kiume ni 641 na wa kike ni 804. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utoaji wa elimu hapa shuleni, kwanza tukuhakikishie kuwa tuna faraja kuwa kituo hiki, ingawa katika utendaji kazi tunakumbana na changamoto mbalimbali ambazo tunaamini siku moja zitatoka na kupungua, suala la elimu litazidi kuboreka zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mojawapo ya changamoto hizo ni upungufu wa madawati, matundu ya vyoo, ukosefu wa uzio. Hata mahitaji yetu ni madawati 482, tulikuwepo nayo madawati 260, tumepokea kutoka NMB madawati 50, jumla tuna madawati 310. Tuna upungufu wa madawati 172. Matundu ya vyoo wavulana, mahitaji ni matundu ya vyoo 26 kwa wavulana, wasichana ni matundu ya vyoo 67 yaliyopo. Wavulana kuna matundu 8, wasichana tuna matundu kumi na matundu na no, wasichana tuna matundu 11 ambapo jumla yake yanakuwa matundu 19. Upungufu wa wavulana tuna upungufu wa matundu 18, Wasichana upungufu wa matundu 22 ambapo jumla yake ni matundu 40. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani zetu za dhati tena za kipekee tunapenda kuzitoa kwa uongozi wa NMB Mugumu ambao wameamua kuunga mkono juhudi zetu za kutoa elimu kwa kutupatia jumla ya madawati 50 ambayo yameokoa wanafunzi 150 kukaa chini. Tunaomba wadau wengine kutupia macho shule hii. Tunaomba wadau wengine kutupia macho shule hii kongwe, kuinusuru na mapungufu mbalimbali.
Naipongeza benki ya NMB kwa kutuwezesha kutupatia bati takriban 106 yenye thamani ya shilingi milioni 4,200,000. Hizo bati tuliomba msaada ambao jengo lilikuwa kwenye hatua ya renta ambayo lilijengwa kwa nguvu za wananchi. Kwa hiyo kwa kutoa msaada ule, kwa kutupatia ule msaada umetuwezesha kuweza mwisho wa siku kulikamilisha hilo jengo ambalo lilifikia kwenye level ya renta. Haya majengo ni madarasa ya vyumba viwili ambayo yatakuwa yanatumika kwa wanafunzi ambao wanategemea kuingia kidato cha kwanza mwaka huu.
Tunasema ni asante benki ya NMB kwa kutuletea madawati, maana kuna wanafunzi baadhi walikuwa wanakaa chini, lakini kwa sasa hivi wanakaa kwenye madawati. Na pia namshukuru mkuu wa wilaya kwa kutuahidi kuwa atatuletea madawati 20, na Mungu ambariki, amzidishie. Na sisi pia wanafunzi tunawaahidi kuwa tutasoma kwa bidii na tuweze kuongeza ufaulu katika hii shule ya Mapinduzi.